Ni wewe, ni wewe Bwana Mtakatifu, ni wewe Bwana. Ni wewe, ni wewe Bwana Mtakatifu, ni wewe Bwana.
Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Hebu wasalimie watu 20, waambie karibu kwenye ibada ya leo. Tunakwenda kumsifu Bwana na wimbo wa sifa asubuhi ya leo. Yuko hapa na anakwenda kutenda mema. Haleluya. Piga, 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 piga.
Mungu katika jina la Yesu. Just worship the Lord. Worship him in the name of Jesus. Open your heart to him. Fungua moyo wako kwake katika jina la Yesu. Anakaa katika sifa za watu wake, anakaa katika maabudu ya watu wake. Inua tu mikono, fungua kinywa chako, mwabudu kwa maneno yako mwenyewe bila wimbo. Want you to give him some worship. I want to hear people talking to God and telling him, Lord, you are worthy. Father, kama sio wewe sijui ningalikuwaje. Kama sio wewe Bwana, umenitoa mbali, mahali umenifikisha ni mkono wako, na mahali ninaenda ni kwa neema yako Bwana. Ninakuabudu asubuhi ya leo. Asante Bwana, wewe ni mwema Mfalme, wewe ni mwema. Inua mikono, mwambie Baba, wewe ni mwema. Usiombe, si kuomba, ni kumwabudu tu, kumpa maneno mazuri yaliyojaa upendo, yaliyojaa rapasharabagandarabu rekabozantabarakamba yetelemando rapina mashakagadaga mazekelea orabashina malakaboyandarabazekelea marota lamaganda binalabozakatalabazaya. We cannot worship the Lord and remain the same. We cannot give him our hearts and we walk out of this place the same way we came. We trust and believe that as we worship him, we are receiving our healing. As we lift his holy name, our names are changing, our seasons are changing, our destinies. Maroti amagande basokata, rapapade shalabadabagaya. He is so mighty and powerful. Just tell him a word from your heart. Just tell him a word from the heart, from the deep of your heart. In the mighty name of Jesus, we worship your name, Lord. We normally set this day apart so that we can tell him how great he is in our lives. We normally set this day apart so that we can tell him that it is only he. Mashepalakabosanara, Repalinabosakomalagaya. He is the only hope. Amashi Marakaza Labagaya. We worship your name, Lord Jesus. Wewe ni mwema Yesu. Wewe ni mwema. Araboshelaba. Wewe ni mwema Yesu. Randalababosha. Wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Hebu weka mikono yako juu, mwambie mwema. Wewe ni mwema. Haufananishwi. Wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema Bwana.
Bwana Yesu, wewe ni kimbilio letu, ngome letu na msaada wetu wa karibu katika kila majira na wakati wote. Bwana, unabaki kuwa mwema ndani ya maisha yetu. Tunakupa sifa mchana wa leo, tunaliabudu jina lako na kukuadhimisha katika kikao hiki Bwana, maana wewe unapotawala unanyosha mapito yetu. Unapotawala Bwana unaturejesha, ee Mfalme. Unapotawala Bwana mambo yote yanabadilika kwa wema, na tunakupa sifa siku ya leo kwa sababu ni siku Bwana tumeitenga ili tukuabudu wewe na tukupe ibada na sifa zote Bwana. Tawala mioyo yetu, inua mioyo yetu, bariki maisha yetu, bariki familia zetu, bariki watoto wetu, bariki wake zetu, bariki waume zetu, bariki watu wako Bwana, pamoja na washirika wote wa nyumba hii. Tunakuomba Baba, neema yako ikatoshe na ukajidhihirishe katika ukuu wako Bwana. Sifa zote ninakupa wewe, maana tumekuona katika uaminifu. Ibada hii Bwana tunaikabidhi kwako kwa ajili ya mambo yote utakayoyafanya katika maisha yetu. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, kwa sababu unastahili. Tunalishangilia jina lako kwa makofi mazuri, tukisema ya kwamba Bwana wewe ni mwema. Tunakushangilia mtakatifu wa ajabu, kwa sababu hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe na jina lako litukuzwe, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na hata kuamini.
Amen.
Amina. Si tumpigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Tunaweza pia tukawapigia waimbaji wetu makofi mazuri wanapoenda kuketi kwa jina la Yesu Kristo. Alafu nataka wasalimie watu kadhaa kabla hujaketi. Salimia watu kama 40 hivi, waambie asante kwa kuja. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutende mema, Mungu akuonekanie, Mungu akupe ushindi, Mungu akupe kibali, Mungu mwema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mmekaa mahali pamoja sana. Sijaona mtu amesalimia Papa Peter na ako katika nyumba. Amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. It's a wonderful day. I want us just to hear the word of God. Ushirika tufikishe hapo sasa. Tutasalimiana baadaye na tukue na ushirika huo katika jina la Yesu Kristo. It's wonderful to be in the house of God. And I'm happy to see all of you in the presence of the Lord. We also welcome those who are watching us through our Facebook Live. May the Lord God bless you as you attend our service today. And I believe that the day is not just another day. It is the day that God has meant for us. And we shall rejoice and be glad in it. No matter what has made you sad, even this morning we declare in the name of Jesus that this is the day that God has meant for us, and we shall rejoice and celebrate in His presence. Somebody say amen. I want to take a few minutes to share the word of God. Kwa wale ambao hatujakuwa nanyi kwa muda mrefu, Mungu awabariki sana kwa kuja. Leo ilikuwa ni siku tu ya kumwabudu Bwana, but I want just to share the word of God briefly.
Kuna siku tunakuja hapa tu tunapiga kelele hapa kumwimbia Bwana, kumsifu, kumtukuza, kumuhimidi na kufanyia mambo yote yanayotajwa katika Biblia ili yeye afurahi na aweze kutubariki. Kwa hivyo nataka tu niseme kwamba ama nizungumze kidogo tu juu ya mambo ambayo hufanyika wakati ambapo Mungu anakupatia ama Mungu anakupaka mafuta. When God anoints you, there are things that happen in your life. Ama there are effects that you feel in your life. There are things that you feel changing katika maisha yako. Now let me tell you this. When God anoints you, it doesn't matter the opinion of men. Nasema when God anoints you, it doesn't matter what the opinion of men is. I have seen several men in the Bible ambao Biblia inapozungumza juu yao tunaona mwanzo wao haukuwa mzuri ama maisha yao hayakuwa mazuri, lakini mwisho Mungu anapotia mafuta ndani ya mioyo yao, maisha yao yanabadilika pamoja na mahala wanapokaa na vitu vinavyoitanishwa na majina yao. Napata ya kwamba mashetani na mapepo na maadui hawawezi kufaulu kupenya katika maisha ya yule mtu. Sema amina. And I was praying that the Lord today will release some grace and some anointing to some of us who feel like giving up in this life that we are living in our days. Because our days are not si masiku ambayo ni rahisi kama kawaida, lakini ni siku ambazo tunahitaji kumsongea Mungu na atupatie upako ambao utatubadilisha. Sema amen. Haya mafuta ambayo yatabadilisha maisha yetu, yatabadilisha jinsi tunavyofikiria, yatabadilisha jinsi tunavyoona mambo, yatabadilisha mahali tunapofika, mambo yanabadilika. Tuseme amina, tuseme amen. Na katika kitabu cha Isaia ni neno ambalo tumeisoma muda mrefu, but today I want us to feel it in a different way. I want us to receive it with a different kind of power into our lives, because this is the power of our salvation. And somebody say amen. Biblia inasema katika Warumi ya kwamba the gospel of the kingdom is foolishness to those who are perishing, but it is the power of God unto those who believe. Somebody say amen. So I want to believe, even as we read this scripture today, it is going to be a power that is going to come upon your life and change everything that concerns your name in the mighty name of Jesus. You lift up your hand and shout amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I was feeling that sometimes we don't need many things. We just need the anointing so that the anointing can open that door that you need in your life. We don't need, maybe sometimes we don't need money. We need the anointing so that it can break those chains. Sometimes we don't need people around us. We need the anointing of God so that it can open those gates that you desire katika maisha yako. And I pray today in the mighty name of Jesus, may the Lord anoint you to conquer your enemies. May the Lord anoint you to break through where others are stuck. May the Lord anoint you to become the star of the day in the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. I was looking at the devil today. Amen. Nilikuwa naangalia shetani ambaye tunakemeanga kila wakati na tumwambia shetani toka, shetani hauna mamlaka. Lakini nikaona ya kwamba wakati ambapo shetani aliwekwa mikono na Mungu na akawa kiongozi wa nyimbo za sifa katika anga za juu. Hey, hallelujah. Hata kama jina lake aliitwa nani, but kila mahali alipoingia alishine. Tuseme amina. What I want to say is this day, that let this anointing that breaks the yoke of the enemy come upon your life in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Sima mkono wako useme amina. Sema amina. Wakati ambapo unapowekwa mafuta, one of the effects of the anointing is when you are anointed, you become Unafanyika kuwa tisho katika ufalme wa giza. Na let me say this, wakati wowote ambapo unaona adui anainuka katika maisha yako, I want you to be sure that it is not because you are a cursed person. It is not because you are a rejected person. It is because that which is in you is so powerful, and that is why the enemy must attack you to make sure that the power in you does not work. Are you getting what I'm saying? He must attack you to make sure that you don't utilize that anointing that God has bestowed upon your life. Today I want to read this scripture to you, and I want to say like Isaiah chapter number 61 says, "Arise and shine." Sema amen. Arise and shine. Tell your neighbor, "Arise and shine." Angalia mwingine mwambie, "It is time to shine." Come on. Kama hana furaha mwambie, "It is time to receive your joy back." Hallelujah. It is time to receive your money back because the anointing becomes a threat to the kingdom of darkness. And the enemy does not slumber, neither does he sleep. The Bible says he is roaring like a lion, seeking whom he may devour. It doesn't matter you are anointed or not. I read in the Bible na ninaona kuna watu waliwekwa mafuta na Mungu, lakini mapito yao haikuwa rahisi. Kila cha maana ni kwamba hawakushindwa, hata kama walipitia mambo mazito, hata kama walipitia kupanda milima, kushukisha kwenye mabonde, kupita kwenye maji mengi, kuwekwa kwenye moto, kwa sababu Mungu mkono wake ulikuwa juu yao, hawakushindwa katika maisha. Haleluya! Na wewe ambao umeketi hapa, ninapokuangalia ninaona wewe ni aina ya watu kama wale. Danieli hakuwa mtu ambaye ana mwili ulio tofauti na wako. Danieli alikuwa ni mtu aliyezaliwa kama vile ulizaliwa, lakini Biblia inasema Danieli hakuogopa hata neno la mfalme. Sema amina. Hakuogopa Babiloni inasema nini. Alisimama na msimamo wake, akijua ya kwamba aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye wa ulimwengu, na wa ulimwengu has nothing to do with me.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Can somebody say amen? When the anointing comes upon you, you become a threat. And when you become a threat, the enemy works 24/7 against. Amen. Ambia jirani yako, upako unavutia mapepo karibu na wewe. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo ukiona una behave funny, saa zingine ni kwa sababu kuna kitu shetani anataka kuvunja na kuharibu ndani ya maisha yako. Mwambie mwenzako, simama wima, kwa sababu wewe ni tisho kwa mapepo.
Amen.
Ah.
Tisho kwa
Ah. Mwambie wewe ni tisho kwa mashetani.
Tisho kwa mashetani.
Mungu ulize, lakini hii kitu iko ndani yako ama unaisikianga tu? Maana unaweza ukawa unaisikia tu. Nataka nikuonyeshe katika Biblia. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanaisikia vile inatembeza maneno, vile inabadilisha maisha, vile inaondoa magonjwa, vile inaondoa umasikini na vifungo juu ya watu, na wakaamua na sisi tutaingia kama vile walivyo. Si ni watu kama sisi, amen? Si wanajua kuitana jina kama vile tunajua? Si hata mimi ni mnono kuwaliko, sema amina. Si hata nimesoma kuwaliko, haleluya. Si hata nina pesa kuwaliko. Na wakaingia katika mji. Biblia inasema katika Acts of the Apostles chapter number 19, kulikuwa na wale vijana saba ambao wanaitwa wana wa Skeva, haleluya, ambao walikuwa wameona vile kazi inafanyika na Yesu, walikuwa wameona vile Paulo anafanya kazi, wakaona vile mitume wengine akina Petro wanafanya kazi, wakasema hata sisi tunasikia, yaani tunasikia tukishikana pamoja Haleluya. Bwana asifiwe sana. Walipoingia katika mji, wakaingia tu, wakaanza kuwaambia watu, kwa jina la Yesu wa Nazareti tumeona vile Mungu anafanya kupitia Paulo, na sisi tumekuja katika jina hilo. Haleluya. Mwambie mwenzako, wewe jua, yaani ukue on the name. Mwambie kwa hiyo kitu inakelele kidogo. Mwambie mwenzako, on the name of Jesus. Usitake kuitaja vile unasikianga mtu mwingine anahitaji. Haleluya. Nitaje tu kama limejaa Kikuyu ndani yake. Amen. Nitaje tu kama limejaa Kikamba ndani yake. Nitaje tu kama limejaa Kiluhya ndani yake. Sema amen. Carry the name, the name itself. Sio vile unasikianga pale wengine wakilitaja. Praise the name of the Lord. Sema amina. Sasa Biblia inasema ya kwamba wanaume walipoingia katika mji wakashikana na wakakuta mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo. Sijui ilikuwa ni pepo gani. Nasikia watu wanasema siku hizi kuna mapepo ya marangi tofauti, sijui ilikuwa ya kala gani. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipoingia katika mji wakaona mtu amepagawa, wakaona sasa this one we can command in the name of Jesus, the one that is being preached by so and so. Hallelujah. Vile ambavyo naonanga fulani akifanya, ndivyo ndivyo nitafanya. I want to tell you this, the anointing haitaki mchezo katika maisha yako. You need to be original and carry it without diluting it. Sema amen. Walipoonekana na watu hawa, mtu huyu, wanaume saba walichapwa wakararuliwa mpaka mavazi. Kwa nini? Kwa sababu they wanted to use a power that they don't know. Walitaka kutumia nguvu ambayo hawaijui. Walitaka kutumia mamlaka ambayo hawayaelewi. Wakataka kutumia power vile ambavyo hawaielewi. Sema amen. But when the anointing of God is upon you, itakuongoza, itakuelekeza. Kuna mambo utasema na watu wataanza kusema wewe ni mchawi. Amen.
Amen.
Umeshawahi kuwa mchawi? Uliza mwenzako, umeshawahi kuwa mchawi na watu? Siwaje kuinama chini. Na uliza mwenzako. Eh? Ushawahi kuwa mchawi na mtu?
Ushawahi kuwa mchawi?
Amen. Kwani mmeweka?
Hujawahi mchawi?
Hujawahi kuwa mchawi na watu?
Ai.
Wakasema huyu mchawi, huyu ni mchawi kuliko wachawi wengine. Sema amen.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wamekujaribu, amen, kukuangusha hauanguki. Wamekujaribu kupepeta haupepeteki. Wamejaribu kukuharibia jina, wanapata ndio inaendelea kuinuka zaidi. Wamejaribu kukuzima, wakapata ndio umewaka zaidi. Because of the anointing, it is not by might, neither by power, but by the Spirit of the living God. And today I declare in the mighty name of Jesus, kama kuna vizuizi umewekewa, baada ya ibada hii, maombi ambayo tutaomba kwa kukubaliana, kila kizuizi kiondoke katika jina la Yesu. Kwa kukuona tu, by just seeing you, because the anointing in you breaks the yoke of the enemy. The anointing in you destroys the burdens. The anointing in you destroys sicknesses. The anointing in you destroys poverty. But let me tell you, when the anointing comes, it comes fully packaged.
Amen.
Inakuja na baraka zote. Jana kuna mtu amenipigia simu. Kaniambia, mtumishi, nataka uniombee. Nikamuuliza, nikuombee aje? Unajua mimi naheshimu, najua naheshimu upako wako. Nikamuuliza, kwani mimi nina upako? Upako ni wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninaheshimu nini? Upako wako, sio mshirika wangu. Lakini akiwa mahali yuko anaheshimu nini? Upako wako. Nikamuuliza, huo upako ulionja lini? Akaniambia kuna siku nilitembea na ukatuambia tuinue mikono na nikaamini Mungu, na kutoka hapo ndio maisha yangu yalibadilika. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kutoka hapo ndio maisha yangu yalibadilika. Na ndio maana
Amen.
Kwa sababu kuna neema na upako ambayo Mungu ametupatia. Leo nataka niombe, maana nimeamini Mungu ya kwamba siku ya leo baada ya maabudu, Bwana Chairman, hatutoki hapa tumebeba mizigo ya shetani. Hatutoki hapa tumebeba nira ya shetani. Haleluya! Kama ni chuki inakufa, kama ni masengenyo inakufa, kama ni umasikini inakufa, kama ni kuchanganyikiwa inakufa, kama ni kusimamiwa kinyume inakufa, kwa sababu upako tunaozungumzia unafanya kazi. It is not just kuitaja tu, ina work.
Amen.
Amen. Na ndio maana nakwambia the anointing is a threat, ni tisho kwa ufalme wa giza. Si Bwana tu apake hiyo mikono yako, aipake hiyo mikono yako ya kwamba chochote unachokigusa kama ilikuwa na mapepo ndani yake. Unajua dunia ya saa hii, wacha niwaambie wapendwa, dunia ya saa hii niliwaambia ni dunia ingine, sio ile tulikuwa. Haleluya. Na sio watu wote unahitaji kusalimia na mkono, sio watu wote unahitaji kupea hug. Amen. Sio watu wote, especially watu ambao hauna mazoea na wao. Jichunge sana.
Amen.
Sema amina. Amen. Amen. The devil that is not attracted, yani shetani hana kazi na mtu ambaye hana kitu cha Mungu ndani yake. Lakini shetani anafanya masaa 24 kuhakikisha kwamba ulicho nacho amekunyang'anya. Ulicho nacho kimeisha. Anafanya kazi masaa 24 kuhakikisha kwamba ile neema juu ya maisha yako imekwisha. Ninataka nikupe siri siku ya leo. Omba Mungu akupake na mafuta. Akikupaka na mafuta, hata wakiweka mitego ya aina gani, utairuka kama vile ndege huwa anaruka mitego. Sema amina. Kama ndege anaruka mitego ya mwindaji, na wewe uko na Mungu, uko na Yesu ndani yako, unajua kuomba, unajua kufunga, unajua kutoa. Mitego vyote tukate katika jina la Yesu. Unajua, nilikuwa naona ya kwamba shetani huwa anatumia kitu kadogo kanakaa ndani yetu ili kwamba anapata legal rights katika maisha yetu. Kitu kidogo, kitu kidogo. Amen. Uliza mwenzako ni nini ambacho shetani alikuwekea anakukamatanga nacho? Eh? Ni kama wanasikia sana. Wafuaji wa samaki. Hapa kuna wafuaji wa samaki. Umesikia John ametaja wavuvi wa samaki hapa. Kuna mtu anajua kuvua samaki hapa? Ili ukamate samaki unaifanyia nini? Kuna kitu inakuanga namna hii, inaonyeshwa na nani pale na wanapoa. Inakuanga namna hii, alafu inaitwa ndoano. Unaweka nini? Eh? Bwana asifiwe sana. Hawa wavuvi wa samaki hawa wanasema unaweka chakula hapo, halafu unafanya nini? Eh? Do you put food there, halafu unawekelea juu ya meza? Unaweka wapi? Unapeleka mahali ambapo unajua hapo ndipo samaki walivyo. Haleluya. Na yeye shetani hapo namna hiyo anaweka kitu kadogo mama ndani yako, anajua huyu hata akifunga na aombe, hata akae mlimani, hii ndoano hii asipokuwa mwangalifu, hii itamkamata, hii ndio itakamata yeye nayo, na anaiwacha pale. Bwana asifiwe sana. Anakutegea tu ufungue kamwanya, ufungue kamwanya, akushike ili akuinue, akurushe, akutoe katika upako, akuweke katika nchi kavu. Na ndio maana unaona leo hii Wakristo wengi wako katika jangwa, wako katika maisha ambayo hayaeleweki. Hata watumishi wa Mungu, hata viongozi, unapata ya kwamba mtu yuko kanisani lakini anaishi maisha yanayokaa ni kama jangwa. Leo katika jina la Yesu tukubaliane ya kwamba kila jangwa litaondoka karibu na sisi, na hata kama shetani ataturusha kwenye jangwa, hatutaanguka kwenye jangwa. Atakapoturusha atapata tumeangukia mahali penye utukufu wa Mungu. Sema amen. Amen. Na hata kama kwenye maji ataweka jeshi ili lije litukamate, Mungu anatengeneza njia pale tunavuka. Sema amina. Number two, when You operate under the anointing of God, you are bold. Amen. Unakuwa na ujasiri. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwambie mwenzako unakuwa na ujasiri. Upako unakufanya unakuwa na ujasiri. Ukiangalia katika Biblia kuna watu ambao walitembea na Yesu. Amen. They walked with Jesus. Walitembea na Yesu. Walitembea na nani? Na Yesu. Na Biblia inasema ya kwamba kabla hawajapokea ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo ndio tunaita upako. Amen. Wengi wao walikana Yesu. Wengi wao walijificha mateso yalipoinuka. Lakini angalia kwenye vitabu, kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya vitabu hivi vya kusoma habari za Yesu, vile alipitia mapito huku na kule, akakutana na watu mbalimbali, wengine akawaombea akawaponya, wengine akawaombea akawakomboa, wengine walipomuona tu wakajua hapa hatukai. Bwana asifiwe sana. Wakaondoka, ikaanza kuondoka. Wewe usifikirie nguruwe ndio iombe ruhusa itumwe ndani ya maji. Eh? Nguruwe ilitumwa ndani ya maji. Ndio nguruwe itumwe. Haleluya. Itumwe ndani ya maji kupitia mapepo yaliyotoka ndani ya mtu. Amen. Haikuwa rahisi. Wewe ukisikia pepo linamuomba, linamwambia nipe ruhusa niingie kwenye nguruwe. Wewe unafikiria ilikuwa rahisi? Ilikuwa moto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni kama Friday nilienda kesha mahali, kulikuwa na John mama na Luka na nani mwingine na Mesha. Na niliposimama kwa yale madhabahu, by the way that place ilikuwa very hot. Niliposimama kwa ile madhabahu nikasikia this is not a normal place. Hapa kuna moto ambao si wa kawaida. Haleluya. Nikajipata karibu nitoe nguo zote, lakini I feel it is not myself. Nikasikia ni kama kuna kitu kinanibeba. Praise the name of the Lord. Hallelujah. When I believe those people will not remain the same again in Jesus' mighty name. Mahali kuna upako, kuna nguvu ambayo si ya kawaida, ambayo haiogopi mapepo, haiogopi shetani. Wacha nikwambie hivi, adui yetu ni mmoja. Angalia jirani yako mwambie, hauwezi kuwa adui yangu, adui yetu ni mmoja. Amen. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana mimi sinanga adui unless mtu atake kuwa adui yangu. Amen. Maana ninajua my enemy is, hallelujah. My enemy is, sijui kama watu hapa nyinyi mnaweza kubaliana na mimi. Mimi sitakangi kuweka uadui na si eh? Paulo anakubali hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ninajua uadui unazima baraka za Mungu katika maisha ya mtu. Amen. Na hata yule ambaye anafikiria ni adui yangu kabisa, tunakaanga kidogo, unakuta mimi ndio kumsalimia, anashindwa huyu. Kwani unajua, najua Biblia inasema hivi. Yaani wacha hiyo maneno. Praise the name of the Lord. Let the Lord help us to know our enemy is one. Amen. Let us not quit the work that God has given unto us because of disappointment hapa na pale. Disappointment hazitakosa. Bwana asifiwe sana. Unajua usiku wa leo niliamka kama saa 9, si kawaida yangu. Na kitu kilichokuja kwenye moyo wangu ni Yesu Kristo na wanafunzi wake. Na nikawa ninaona ya kwamba dunia hii tunaishi sio tofauti na ile Yesu aliishi. Amen. Na hata kama alikuwa ametiwa mafuta na Mungu, kuna vitu alipitia, wengine wetu tukipitia tutaacha wokovu na tuanze biashara zingine. Muulize jirani yako, si wewe? Mwambie mwenzako, si wewe? Eh? Mambo Yesu aliyapitia, Bwana asifiwe sana, kwa sababu ya upako. Wewe unaangalia, unaona ya kwamba Yesu alipokuja kuna mambo yanaandikwa aliyapitia ambayo hayakuwepo. Walikuwa wanaingia kwenye dini, wanakaa chini, wanafundishana sheria, wanamaliza, wanaenda nyumbani. Lakini Yesu alipokuja, Bwana asifiwe sana, alipokuwa anahubiri kwenye mitaa, watu wakaanza kumsema sema, wakasema huyu, hata huyu tunaona ile nguvu anatumia sio ya Mungu, hii ni nguvu ya Beelzebuli. Hata Imegawanyika haiwezi ikasimama. Kama ningekuwa na nguvu ya giza, siwezi toa nguvu ya giza. Kama ningekuwa na nguvu ya giza, siwezi toa mapepo. Nyumba iliyogawanyika haiwezi ikasimama. Haleluya! Hicho mnachokisema kwangu mimi hakiingii, lakini nataka niwaonyeshe kwamba it is not me, sio mimi ambayo nilikuja na kitu cha tofauti. Nilikuja nitie nguvu ile sheria iliyokuwepo. Sema amina. Na ndio unaona Yesu anapita kwenye mtaa, unakuta wazee wamekaa mahali, wameongea, wamekubaliana, tutamshika leo. Haleluya! Anakwepa bila wao kujua, kwa sababu upako wa Mungu unakupatia ujasiri. It gives you boldness. Mwambie jirani yako, upako unakupatia boldness ama unakupatia ujasiri ambao una defy ama una what is to defy in Kiswahili? Amen. Boldness that defies all things. Hallelujah. Hallelujah. Unakabiliana na Bwana asifiwe sana. Unajua siku hizi ukemea shetani ilibaki tu kama mzaha. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But for a believer, the Bible says you've been given authority and power. But whatever you bind here on earth will be bound in heaven. You as a believer, whatever you bind will be bound. Whatever you destroy will be destroyed. What am I trying to say today? Sema hallelujah. I am trying to tell you that your mouth is an instrument of power.
Amen.
Kinywa chako kina maneno yaliyo na nguvu, yanaweza yakapasua pasua, yanaweza yakabomoa bomoa, yanaweza yakasafiri kimwendo mrefu ambapo hauwezi ukafika kwa miguu. Sema amen. Na hakuna pepo la kuzimu ama la Kenya ama la dunia hii ama la dunia inayokuja ambalo litaweza kusimama na limshinde mtu ambaye ana upako wa Mungu juu ya maisha yake. Siongei juu ya ujuzi wa maisha ya kiroho, ninaongea juu ya upako. Unajua upako ni nini? Mara nyingi tunaangalia mafuta haya yanakuwa kwa chupa, tunasema this is the anointing. But let me tell you, the anointing is the Spirit of God. Roho wa Bwana akiwa juu ya maisha yako atakubadilisha ubadilike, ubadilikike. Amen. Unapoinua mikono haihesabiwi bure. Unapotamka jambo haihesabiwi bure. Na ninaomba katika jina la Yesu, katika madhabahu haya, Bwana akupatie ujasiri ambao sio wa kibinadamu, ujasiri ambayo ni wa kiroho, ambapo ukifika kwa nyumba yako unaweza ukatangaza hii ni area yangu. Sema amen. This is my area of operation. Mama Peter, hii ni area yangu ya operation. Hakuna mtu mchawi, hakuna mtu mbaya ambaye ataingia katika area yangu ya operation. Sema amen. Haleluya. Mama Boni, unatangaza hii area yote hii kutoka hapa. Bwana asifiwe sana. Si tujifunze kuweka mipaka. Amen. Mungu alikuwa ananizungumzia juu ya kuweka mipaka. Grace, hata katika biashara yako unatangaza mipaka yangu ni mpaka Kahawa West, mipaka yangu ni mpaka Nairobi, mipaka yangu ni mpaka Limuru, mipaka yangu ni mpaka Githunguri, mipaka yangu, mipaka yangu. Sema amen. And because of the anointing, the Lord will give you the desires of your heart. Amen. Tell your neighbor you are anointed. Now it is time to arise and shine. Amen. Wakikwambia utakufa, unawaambia nitaishi nisimulie wema wa Bwana katika siku zijazo, sio leo. Haleluya. Wakikwambia utakufa maskini, unawaambia sifi maskini kwa sababu baba yangu ni tajiri wa matajiri, ndio mwenye dunia yote. Sema amina. Sema amina. Sema amina nzuri. Baba yako ni tajiri wa matajiri. Baba yako ndio mwanzilishi wa dunia yote, sio chama. Sema amen. Yaani baba yako si mwanzilishi wa chama, baba yako Mwenzako, ninakuombea Mungu, mnyoshe tu kidole, muonyeshe tu, mnyoshe ama mkono, hebu weka mkono kama wa mhubiri namna hii, mwambie ninakuombea nafasi nyingine katika maisha yako. Sasa wengine Grace, sasa ukijishika namna hii namna gani sasa? Haleluya. Luka, Paul, ukijishika namna hii namna gani sasa? Si uachilie hiyo upako iko juu yako. Wangapi wanaamini hapa mko na Mungu na upako Mungu ameweka juu ya maisha yako? Ai, kweli. Ama ni kama wana wa Skeva. Utaiambia itoke ikutoe nguo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ulize wewe una upako ama wewe ni kama wana wa Skeva? Muulize, do you know your God? Ama unabebewa na pastor? Amen. Ama unabebewa na chiareni? Ama unabebewa na rafiki yako? Bila rafiki yako hujiwezi. Sema amen. Hallelujah. We need to have men and women who can decide for themselves. Akiamua leo ninaenda mlimani siku 3, hahitaji company, anaenda peke yake. Sema amen. Tukifika level kama ile, nataka nikuambie kuna vitu vitasongeshwa songeshwa mbali na sisi katika maisha yetu. Kuna vitu vitasongeshwa songeshwa katika jamii zetu. Kuna vitu vitasongeshwa songeshwa katika maisha yetu ya kibinafsi. Upako unakupatia ujasiri. Sema amen. Ujasiri wa kupigana na hali zote. Ujasiri wa kuyashinda mashetani na mapepo na mipaka ya kwenu na limit za kwenu. Na mimi nataka wiki hii inakuja, Mungu asaidie mtu hapa, hajaribu kupepeta. Haleluya. Hajaribu kutengeneza njia ya kupanda, njia ya kupanda. Amen. Njia ya kupanda. Huwezi ukapanda ukabaki the same. Haleluya. Haleluya. Tujifunze kupanda kwenye mlima wa Bwana ambapo tutaipata sheria mpya kama vile Musa alifanya. Musa alipoenda mbele za Bwana hakurudi na neno la jana, alikuja na neno fresh ambayo ilikuja kubadilisha mambo katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. When the anointing is upon you, number 3, when the anointing is upon you, you carry uncommon wisdom. Unabeba hekima ambayo sio ya kawaida. Sema amina. Ndio unaona Yesu alipokuja katika dunia, alipokuja akiwa na miaka kidogo tu, miaka 8 pale, Biblia inasema miaka 8 12, alikaa na wazee wa sheria, wazee waliokuwa wanajua sheria za Mungu na sheria za dunia. Lakini maswali aliyowauliza ilifika mahali wakaulizana, je, huyu mtoto huyu kitoto hiki ni nini? Huyu ni mtoto wa aina gani? Huyu ni mtoto wa aina gani? Praise the name of the Lord. When they saw the wisdom in Jesus, when they saw this understanding, wakati waliona vile anavyojua mambo yanayostahili kujulikana na wazee. Bwana asifiwe sana. Mambo ambayo yalistahili kujulikana na wazee katika Luka 2, alikaa na wazee kuuliza maswali, wakaanza kuulizana, na huyu ni mtoto wa nani? Huyu ametoa hii hekima wapi? Ametoa hii ujuzi wapi? Amen. Bwana asifiwe sana. The anointing gives you uncommon wisdom. Inakupatia hekima ambayo sio ya kuzaliwa. Inakupatia hekima ambayo sio ya vitabu. Inakupatia hekima ambayo sio ya teknolojia. Sema haleluya. Ndio maana unaona Daudi pia alipokuwa katika kule vichakani akiwa anafanya kazi yake, Biblia inasema ya kwamba upako ukashuka juu yake, akaanza kuua dubu na simba kwa mikono. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Saa hii tukisikia simba amepiga kelele pale, utaona mama Kiloe ametoka ameenda kuchukua mtoto wake arudishe ndani. Utaona mama Peter amekimbia achukue mtoto wake. Utaona mama Lea ameenda kuchukua mtoto wake, na wanafunga mlango kwa sababu simba amefanya nini? Amepiga kelele, nduru tu ile nduru ya simba. Lakini Daudi, Biblia inasema ya kwamba aliposikia simba ameguruma, yeye alianza kumtegea kama mnyama mwingine ambaye anategea. Unaona vile mbwa huwa ina, wangapi Wameshawahi winda? Umeshawahi winda? Wangapi wameshawahi winda hapa? Haleluya. Hata ile ya kwa TV haujawahi ona ya kuwinda. Eh? Ushawahi ona vile mnyama akikutana na mwingine wanatishania, wanatishania. Simba akikutana na ndovu wanatishania. Simba akikutana na chui wanatishania. Bwana asifiwe sana. Daudi akasema ya kwamba mimi sitaacha kilicho cha kwangu kiliwe na simba ambaye hana nguvu kama mimi. Bwana asifiwe sana. Mimi upako nilio nao ninajua ya kwamba ni wa kupenyesha, kukamata, kuangusha, kuharibu na kubomoa, kuvunja na kukata kazi ya adui. Bwana asifiwe sana. Na simba ni mmoja kati ya yule adui. Sasa mimi sitakaa nione simba au wanyama wa baba yangu wakiliwa. Haleluya. Hii inakupatia ufunuo ya kwamba you can redeem your family because you are anointed. You can bring change in the lives of your children because of the anointing of God katika maisha yako. Hii upako ninazungumzia sio mafuta ya chupa. Haleluya. Sio mafuta ya chupa. Ninazungumzia juu ya mtu aliye ndani ambaye wakati mwingine ataanza kuchemka chemka akiona mambo fulani, anachemka chemka, na kwa sababu ya hekima na ujasiri ataanza kufanya mambo ambayo yataleta tofauti katika area yake na katika area ya watu wao. Sema amina, sema amen. Haleluya. Nataka nimalize kwa kusema kwamba wakati uko na upako, maombi yako yanaleta matokeo ambayo si ya kawaida. Supernatural answers, supernatural results, supernatural, everything about you becomes supernatural. Ambia jirani yako, ninakuombea kutoka leo. Weka mkono vile nilikuambia, wekea yeye mkono, mwambie ninakuombea leo upokee the supernatural anointing and grace upon your life. Kama ulikuwa hauombi, ninaachilia maombi juu yako. Kama ulikuwa haupendi Mungu, ninaachilia kupenda Mungu juu yako. Endelea kutabiria mtu, come on. Mwambie kama akili yako ilikuwa haifikiri vizuri, kutoka leo uwe na mawazo kama ya Kristo katika jina la Yesu. Kutoka leo kama ulikuwa hauna pesa, ninaachilia
Pesa kwako kwa upako katika jina la Yesu. Haleluya.
Ninaachilia hiyo neema.
Sema amina.
Amen.
Ninaachilia hiyo nguvu.
Ninaachilia huo upako. Ninaachilia
hayo mafuta. Amen.
Amen.
Maana hii ukitamani tu inakuja. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
It is a wonderful day. I believe that as we leave this place, hatutaondoka vile tulikuja. Kanisa, siku ya leo haitakuwa ni Sunday ya kawaida hata katika maisha yako. Sema amina.
Amen.
Lazima tuone mabadiliko. Lazima tuone mabadiliko. Lazima tuone njia. Giza lazima iondoke. Nuru ya Bwana ionekane katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Si tusimame tumwambie Bwana kitu katika jina la Yesu. Tumwambie Bwana ya kwamba leo hii ni siku yangu. Amesema ya kwamba vita sio vyako. Sema amen. Katika mstari wa 16 katika kitabu cha Second Chronicles chapter number 20 verse number 16. Nataka nikusomee mstari huu halafu uubebe kwa imani uende nao. Hii inasema hivi: "Tomorrow go down against them, they will surely come up by the ascent of Ziz, and you will find them at the end of the brook before the wilderness. Jeruel. You will not need to fight in this battle. Position yourself, stand still. See the salvation of the Lord, who is with you, O Judah and Jerusalem. Do not fear or be dismayed. Tomorrow go out against them, for the Lord is with you." Hallelujah.
Amen.
Sio kesho, nataka uinue mikono yako juu. Sasa anza kupambana na hali zote katika maisha yako. Kuna vitu ambavyo nataka tuombe leo katika jina la Yesu Kristo. Tumwambie Bwana ya kwamba by this anointing in your word, through your spirit, my Father, deliver my life, deliver my children, deliver my finances. Inua mikono tumwambie Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Na ufungue kinywa chako, anza kuongea na Bwana, anza kuongea na Mungu, anza kuongea na Bwana. Mwambie nimekataa Kama nimepakwa mafuta haya, ni lazima nipenye katika jina la Yesu. By the word of today, I receive the anointing. By the word of today, I receive the grace. By the word of today, I receive your power. I receive your power.
Yes, Lord.
I receive your power.
Father, you are today.
By the word of today, the Lord, by the anointing shall come to pass.
Jesus, I have power the fire of Jesus.
When the anointing comes upon us, Lord, we shall be strong and we shall be mighty in the land, in the name of the Lord.
I will have wisdom. When I carry the anointing, I will have different things in my life.
Tunasongesha mipaka yetu kwa mafuta ya upako na neema ya Bwana katika jina la Yesu.
When I have the anointing, the anointing will break every yoke of the enemy in my life.
Inua sauti, mwambie Bwana, nisaidie, nisaidie Baba, nisaidie Mfalme, nisaidie.
My God, I don't want to live about the anointing. I just want to carry the anointing inside me, the anointing to operate inside me.
Rabanda gaboza kepaloki ya magade eradabo sanaba randa gebazina rabasha rakonda magadele bekariada esanda rababosaria iraina magade mariando bosia kashandele barakada mandeleba oh rabashanda bikabosa rabagada.
I don't want to talk about the anointing that is being carried by our pastor. I don't want to talk about the anointing that is being spoken in the word of God. But I want to experience the spirit of the anointing in my life.
My family must be saved by the anointing of God.
Oh God Almighty, may you have mercy on me. And God, in the mighty name of Jesus, I am free.
Oh, the yokes, my Father, be broken in the name of the Lord. The yoke of disease, the yoke of poverty, the yoke of confusion, all manner of frustration, in the mighty name of the Lord.
God, the God is the anointing. May you anoint me today because I have the anointing, because the anointing is supernatural grace.
Alaboria Mazaya Rabosante Repanda Boshaka Baragaya Ketalamadiba Gadabozaya Randa Darabazande Enalabosia Rabagaya.
In the mighty name of Jesus. My Father, I worship you. Sita kuabudu, sita kuabudu. When God established it, no one can say no.
Katika jina la Yesu.
No one can stand against your way.
Kuna ombi lingine nataka uombe katika jina la Yesu.
No one can stand against what you established.
Kuna watawala katika kila mji.
My God.
There are rulers in every city. Kuna watawala katika kila mji ambao kazi yao ni kukaa kwenye anga, kumonita maisha ya watu wakaao pale na kutamka mambo juu ya maisha yao.
Jesus.
Na sasa nataka tuombe maombi ambayo yatatufunika na ile ngao ya Mungu, ya kwamba hata wakijaribu kuangalia maisha yako hawataona, hawataona, hawataona picha yako katika njia yoyote ile. Wengine ni wachawi, wengine ni washirikina, wengine ni watu wasiotakia wewe mema.
Yes, Lord.
Hebu tangaza leo, watawala wote kwa upako huu ninawapepeta katika ulimwengu wa roho, ninawaangusha, ninawasambaratisha, ninawakemea katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, waganga, wachawi, watu wa kienyeji, miungu wanaosimama na kuharibia maisha ya watu, kuharibia maisha ya binadamu na kuharibia future ya watoto wa Mungu.
Nyota yangu hawataiona, maisha yangu hawatayafuata. Na leo hii, in the name of Jesus, Makaprandabosina labozaya rendadabozikaya labashanda randabozira labagandele babo o shandele bazia laba ramona magande rashenteleba ribala kosandele bazia.
Ninaomba katika jina la Yesu, hawataniona, hawatanipata. In the mighty name of Jesus, hawataniona. Nimejivika na damu ya Yesu Kristo, nimejitosha damu ya Yesu Kristo.
In the name of the Lord, any ruler, my God, in the name of Jesus, that monitors my name, that monitors my life, that monitors my family, that monitors my children, in the realm of the spirit, in this atmosphere, every territorial ruler, I take power and authority now, and I pull them down, I pull them down, I pull them down by the anointing.
Nimejivika damu ya Yesu Kristo.
I destroy every yoke, every yoke of the enemy, every yoke of the devil, every yoke of the enemy, the yokes of diseases, the yokes of sicknesses, the yokes, my God, that limit us from raising. We declare today, we are breakthrough in the name of Jesus. I want you now to declare in the name of Jesus that every ceiling over my head, every evil ceiling, kila evil ceiling over my head, in the mighty name of Jesus, I break it now. Kila ceiling ya adui katika maisha yako, juu ya kichwa chako, hauwezi enda juu. Unapojaribu kuinuka, unajipata umerudi chini. Sisi tuchukue nguvu na mamlaka hii na mafuta haya, tutangaze ya kwamba every ceiling of limitation is now destroyed by fire, is now destroyed by the anointing. My life will not remain the same. My life will not remain the same. In the name of the Lord, all systems that operate against me, I shut them now in the name of Jesus. All systems that operate against my money, that operate against my life, that operate against my title, that operate against my ministry, I take power now in the name of Jesus. Hey, I render powerless any word spoken. There's a ceiling over my life. There's a ceiling.
To catch fire. Every spirit that is not from you, Jehovah, I command it to catch fire and be destroyed in the mighty name of Jesus. And Father, I want to pray that my Father, by your presence, by your anointing, by your grace, and by your power, you are going to renew my strength. You are going to renew our strength. You are going to renew our strength in the name of Jesus. Lift up your hands to God. Inua mikono hiyo mbele za Bwana. I want to pray for you. I want to pray for you wherever you are. Whatever you are believing God for, I want you to believe that this is the day that God is releasing a supernatural power that will do extraordinary things in your life in the mighty name of Jesus. Even those who are watching us, I want you to believe God wherever you are, that by this prayer, supernatural power is coming upon you and divine things are beginning to rearrange in your life. Divine foundations, divine rapidos, divine crowd is coming upon your life in the mighty name of Jesus. Our Father, in the name that is above every other name, we stand today by your word, and we stand in this altar where you normally speak to us from. Jehovah, you have said that my Father, by the anointing the yokes will be broken. And Lord, you are going to give us divine power that will work extraordinary miracles, extraordinary things will take place. The supernatural power will be upon us from now. I bless every hand that is raised before you, Lord. Some of these hands receive, my Father, unemployment. I declare jobs, my God. I declare doors open. I declare healing. I declare miracles of all kinds by the power of your name. Oh, Jesus, have your way. Heal the families, Lord. Heal the businesses of God. Heal our lives, King of glory. May you fight the battles, Lord. Eh, Rando Dade Mashana Magana. I worship your name, Father. I worship your name, Jesus. I worship your name. Lord, may you change the names of these men and women at the sound of my voice. I speak divine elevation. I speak divine shifting in the realms of the Spirit. I speak divine increase in the name of the Lord. Divine multiplication. Rapazalabokana. By the anointing, Lord, may you transform their life. Equip them, Lord, for tomorrow's sake. Equip them for their future. And I declare, God, that by the power of your Holy Spirit, no territorial limit will stop them, my God. No territorial stagnation that will affect them in a negative way. The supernatural power will help them to penetrate, will help them to break through, will help them, Lord, to rise, will help them to experience the multiple miracles in your power. It is not by might neither by power we declare that, my Father, these men are blessed, these men are healed, these men are successful, these men are the head not the tail, these men are blessed in the city and in the field, these men are blessed not to borrow, these men are blessed to lend in the mighty name of Jesus. Father, I thank you for every opportunity of miracles, every opportunity of blessing, every opportunity of favor in the mighty name of Jesus. Bless us, Lord, even as we offer our sacrifices to connect with this word. Lord, I pray that you may bless every giver in any way that, Lord, you may remember them. I lift their hands to you. Inua hiyo mikono juu tu. I declare you are blessed on Monday. I just want you to agree with me and just say yes or amen. I declare you are blessed on Monday. I declare you are blessed on Tuesday. I declare you are blessed on Wednesday. I declare you are blessed on Thursday. I declare you are blessed on Friday. I declare you are blessed on Saturday. You are blessed on Sunday. The whole of this month you are blessed. I release a covering over your life. No setback from the kingdom of darkness will prevail against you and your children. Nothing will Prevail against your future. In the mighty name of the Lord, I cover you with the covering of God, and by the power of the Holy Spirit, I seal every blessing that is assigned unto you this coming week. I declare nothing of the enemy will stand against you and overcome you. You are going to overcome all. You are going to overtake all. And you are going to recover all. I declare your weakness in the name of Jesus, the Son of the living God. We pray and we believe.
Amen.
Amen and amen. Amen. Can you just take your seat and prepare your offering? I want to give you about to prepare your offering. Those who are watching us through the social media, may the Lord bless you. The Lord be with you. Just prepare an offering and partake into this today's anointing and service by the grace of God. Even those who want to partner with us, the numbers are in the screen. You can use them to call, to SMS, and God is going to bless you. Thank you so much. God bless you. Shalom, shalom. Amen. Thank you, Lord. Mungu awabariki sana.